Ndiyo.
Hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
ndiye mwenye uhai wa maisha,
na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusimamia kila jambo.
msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala,
Mungu wa kweli hasinzii wala kulala.
na vyake vyote
Ni vyote vyote ni vya Mwenyezi Mungu.
ni vyake peke yake, vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ndiyo, ni vyake Mwenyezi Mungu peke yake, vile vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, vyote viko katika control ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anaye control kila kitu, kila tunachokiona tusichokiona kiko katika control ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie huyu Mungu ana sifa zipi katika Qur'ani sura 112 andiko la kwanza mpaka 4.
Sura 112 aya ya kwanza mpaka ya 4 aya inasema hivi, Qur'ani 2 Suratul Ikhlas, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Ndiyo, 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 Tunaambiwa tuseme ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, yaani hakuna Mungu wawili. Mungu ni Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu tu
Na yeye Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
ndiye anayestahili kukusudiwa, yaani yule ambaye wa kuogopewa, wa kupigiwa magoti, wa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Teremka chini.
Inasema na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu,
Ndiyo, yeye ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba Mwenyezi Mungu, na wakutegemewa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake.
kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa.
wala hakuzaliwa
Sisi Waislamu tunaabudu Mungu ambaye si Mungu mzazi, Mungu muumbaji ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Hana hizi sifa za kuwa kuzaliwa, hana sifa za kuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu wa kweli hakuzaa wala hakuzaliwa. Maliza andiko.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio, wala yeye Mwenyezi Mungu hana mfano wa kiumbe chochote, hana anayefanana naye hata mmoja. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kiumbe chochote, hana anayefanana naye hata mmoja. Je, hii ni Qur'ani. Biblia inasema je kuhusiana na sifa za Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Isaya 40:28.
Isaya 40:28, 40:28, kitabu cha Isaya.
Ndiyo, Isaya 40:28.
40:28 Isaya inasema hivi: Je, wewe ukujua?
Ehe, Isaya ndiyo inasema nini? Ehe, je, we tuiguye hujui, wewe utajua, wewe waigua ukusikia?
Wewe ukujua, ukusikia? Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba mwisho wa dunia,
yule ambaye ameumba misho ya dunia.
hazimii wala hachoki,
Mungu hazimii. Hakuna siku Mungu anazimia ama akachoka. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na Mungu ni Mungu mwenye uweza, hazimii wala hachoki.
hachoki.
Hakuna siku utasikia Mungu anasema nimechoka, ama ukasikia ati Mungu alikuwa amechoka. Hicho kitakuwa ni kizungumkuti. Kwa hivyo Mungu hazimii wala hachoki, na ndiyo Mungu anahusia watu katika Qur'ani, anawaambia nini? 3:62 Qur'ani
3:62 Qur'ani inasema hivi, 3:62 Qur'ani,
inasema nini? Al-Karim. Hii ni Qur'ani, yani huu ni muhadhara wa dini ya Kiislamu. Wahubiri wa Kiislamu leo wako katika mtaa huu wa Ol-Kalou. Lengo hasa ni kumtangaza Mungu, Mungu wa kweli. Hatujaletwa hapa ni siasa wala pengine kuingilia biashara ya mtu ama kuingilia mtu. Lengo letu ni kuhubiri Mungu, na kiwa mtu atashindwa kustahimili Mungu akihubiriwa, basi sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huwa tuko tayari kufikisha ujumbe wakati wowote, sehemu yoyote. Teremka chini.
kwa yakini haya ndio maelezo ya kweli,
Ndiyo, kwa yakini haya ndiyo maelezo ya kweli, na hakuna
na hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu.
gũtirĩ wagĩrĩire kũhoywo, hakuna wa kuabudiwa, gũtirĩ wa kũinamĩrĩrwo na kũhoywo Tigagia Ngai, hata wakuogopewa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu tu peke yake. Yeye ndiye mwenye kuabudiwa, mwenye kustahili ibada. Na Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, samahani, hajageuka sehemu tatu. Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu hajagawanyika sehemu tatu. Qur'ani inasema nini? Qur'ani 5:73.
Qur'ani 5:73 Inasema hivi kwa wale wanapenda kusikiliza maneno ya Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Qur'ani 5:73.
Ehe.
Na hakika wamekufuru wale waliosema
Ndio. Na kwa hakika wamekufuru wale waliosema, ama wameruka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wameenda kinyume cha Mwenyezi Mungu, wale waliosema Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Ukisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika waungu watatu, utakuwa umeingia katika kufuru, ama utakuwa umeenda yani ũngiuga Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa nĩ ũmwe thĩinĩ wa arĩa atatũ, ũmenye nĩ ũrĩte njĩra to Ngai we Ngai ndagayũkanĩte maita matatũ.
Yeye ndiye watatu.
Ngai nĩ Ngai ũmwe, Ngai mũũmbi ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ. Teremka chini.
Inasema yeye ndiye watatu wao wanavyodai,
Ndio. Wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amegawanyika, wanamfanya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye watatu wao. Ehe.
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Yaani hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo hii itikadi ya kugawanya Mungu sehemu tatu katika Uislamu hakuna. Mwenyezi Mungu hana sifa ya utatu, na ndio anatuonya ama anaonya watu waliopewa kitabu katika 4:171. Anasema nini?
4:171.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasema nini? Safi safi.
Enyi watu wa kitabu,
Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Anazungumza na Wakristo hapa katika Qur'ani. Unajua kuna watu sema Qur'ani hiyo ni ya Islamu, Qur'ani ti ya Islamu, ni ya andũ othe. Wewe nawe nĩ wagĩrĩire gũkorwo nayo gwaku ũthomage, to Qur'ani nĩ gĩbuku kĩrĩa Ngai arehire nĩ ũndũ wa andũ othe. No ũkoraga mũndũ ũngĩhutia Qur'ani no kũgũrũka ũkũgũrũka, kũu nĩ kũhenio. No wahutirie Qur'ani akĩgũrũka. Hakuna mtu aligusa Qur'ani akawa mwendo wazimu. Qur'ani kusoma inafaa kusomwa na mwanadamu yoyote. Hakuna oh, hiyo ni ya Waislamu. Hiyo ndio inakuwa mtihani na matatizo. Wengi wanakosa kusoma Qur'ani kwa sababu wanasema ni ya Waislamu. Na sasa hivi kwanza ni simple, sio lazima uwe na kitabu, unaweza soma Qur'ani kupitia simu, iko katika digital, yaani unapata app ya Qur'ani, tafsiri yote, tafsiri ya Kiswahili, tafsiri ya Kizungu, unasoma Qur'ani kwa simu. So ni vizuri usiignore kitabu cha Qur'ani. Hebu ingia katika simu yako, katika Google Play, download Qur'ani alafu usome kule ndani, utaona kwamba ni kitabu ambacho kinaongoza mwanadamu katika mwongozo mzuri. 471.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na Wayahudi na Wakristo, maana kama nilivyokueleza Qur'ani ni ujumbe kwa watu wote.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Mwenyezi Mungu anasema msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala nyinyi msiseme juu ya Mwenyezi Mungu, mutikauge undu wigie Ngai, msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ukweli.
ila yaliyo kweli.
Tigagia mwaragie mambo ya Mwenyezi Mungu, mzungumze mambo ya ukweli, msiongee uongo kuhusiana na Mungu.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mwana wa Mariamu ni mũrekio wa Ngai, sio mwana wa Mungu. Jana tulikuwa soko kuu, sokoni pale ndani, kina mama wanang'ang'ana, mama zetu wazuri sana wanang'ang'ana sana na kuweza Kusisitiza kwamba wanakubali Uislamu, lakini kile hawakubali ni Yesu kutokuwa mwana wa Mungu. Lakini sio sisi tunamfanya Yesu mwana wa Mungu, ni Mungu yeye mwenyewe ndiye anasema hazai wala hazaliwi, na Yesu mwenyewe anajiondoa katika sifa ya kuwa mtoto ya Mungu. Yesu mwenyewe hajakubali. Yesu mwenyewe anatuambia yeye ni mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Yeye mwenyewe Yesu. Ukisoma Mathayo 26:62 anasema nini?
Mathayo 26:62.
26:62.
Mathayo 26:62.
Usahau pia, ikiwa utakuwa na swali utaruhusiwa kuja kuuliza swali lako. Hapa unauliza swali live, sio katika pengine Iqra FM. Walioko katika viungani vya Nairobi huwa pale kila Jumatatu kuna kipindi inaitwa Dini ya Haki, kinapatikana katika Iqra FM. Pale unapata kina Ustadh Abe ama Hamza Nasoro wakiwa na wengine katika kipindi hicho, unauliza unajibiwa. Na pia huwa wakati mwingine pia tunakuwa katika Radio Iqra kule Nairobi. Teremka chini.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu ni kama prosecutor, akasimama akamwambia Yesu, wewe Yesu hujibu neno, twacokie ciũria, twakuria kĩũria haha tũracokia.
ujibu neno.
Jesu arĩ igoti-inĩ nĩ gũthitangwo athitangĩtwo, arorie ciũria no akirĩte gũkira. Kwa igoti-inĩ ũngĩkorwo ũkĩũrio ciũria ũgacokia ũtagwĩciria, no ndagĩka yothe ũngĩohwo. Ukiwa kotini sio na lopoko lopoko ovyo ovyo. Teremka chini.
Inasema kisha kuhani mkuu akamwambia, akasimama akamwambia, ujibu neno,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, hujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakusudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza. Yesu akikira. Yesu anajua kwamba kujibu maswali ovyo ovyo ni hatari.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu prosecutor akamwambia Bwana Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tuende Mungu tulekana wewe ndiwe Kristo mwana wa Ngai. Tuone Yesu kama atakubali kuwa mwana wa Mungu. Tulemba chini.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe ni wewe, mimi sijasema, wewe ndiwe umesema.
lakini nawaambieni,
Lakini Yesu anasema, lakini nawaambieni,
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Kumagia leo nĩmũrĩonaga mũrũ wa mũndũ.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa nguvu.
Ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa Adamu, mũrũ wa mũndũ, kwa sababu Yesu amezaliwa na mama bila ya baba. So Yesu ni mtoto wa mama kama inavyotambua Qur'ani, inamuita na jina la mama yake katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 45.
Qur'ani 3:45 Inasema kumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Unajua wengine husema oh, Aithiramu matiwe Jesu, oh, Aithiramu nĩ wapinga Kristo. Ĩyo nĩ wera ugo ũguo. Gũtirĩ maandĩko maronania atĩ Mũithĩramu nĩ mpinga Kristo. Mũithĩramu etĩkĩtie Jesu igana kwa igana, na nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Isiraeli, ti kũrĩ ciana, ti kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa thĩ. We ũrĩ ngoro karau Jesu ndarakũmenya, na angĩkorwo no ũrege ũkorwo na kĩũria rĩ, Biblia ĩkĩrĩ handũ ũkĩtuonie nĩ ya Jesu aramenya mũndũ wa oro karau. Teremka chini.
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ndio. Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwako la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Hili neno ni la kukwambia zaa. Yesu ari kiugo kia Ngai, la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la mtoto ni Masihi Isa ama Mesaya Yesu Mwana wa Mariamu,
mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni
na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni miongoni mwa wanadamu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Sio ati alikuwa yeye ni malaika ama mwana wa Mungu, alikuwa ni binadamu. Alikuwa Yesu ni mwanadamu mia kwa mia. Unajua kuna wengine husema ai, Yesu tari mundu wa kawaida, ari mundu wake kaigoro mundu tari wa kawaida. Yesu ari mundu wa kawaida tigagia ari murekio wa Ngai ka ari mũtũmwo wa Ngai, no harĩ mũndũ Yesu ari mũndũ wa kawaida. Maandĩko ĩ maya, Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
Ndiyo, hapa tunakuambia ukweli. Ukweli unaambia useme ukweli, japokuwa ukweli pia huwa unaumiza. Ukweli unapoingia sio kwamba ni mtamu, ukweli unaumiza wale wasiopenda kusikia. Teremka chini.
Kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja, nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mũiguithania he Ngai na andũ ni ũmwe,
mwanadamu
Mũndũ mwanadamu Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo sifa ya Yesu ni sifa ya ubinadamu, sio sifa ya Mungu wala mwana wa Mungu. Na ndiyo Qur'ani inazidi kusema nini katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 72
5:72 Qur'ani inasema hivi, 5:72, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasema nini? Ndio.
5:72. Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Yaani wameshatoka katika rehema za Mwenyezi Mungu, wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani alisema
enyi wana wa Israeli,
kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, inyuĩ ciana cia Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu
hoyageni Ngai, mwabuduni Mwenyezi Mungu,
Mola wangu na Mola wenu,
Ngai wakwa na nĩwe Ngai wanyu.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Kwani anayemwabudu Yesu badala amwabudu Mwenyezi Mungu,
hakika Mwenyezi Mungu atamharamisha pepo
kwa hakika mwanadamu kama yule Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
na mahala pake patakuwa ni motoni.
Ukiabudu Yesu badala ya kuabudu Mungu wa kweli, maana wengine wanasema unastahili kuabudu, unastahili Yesu, unastahili. Wewe utaharamishiwa pepo na mahala pako patakuwa ni motoni. Wagĩrĩire kũhoya Yesu, hoya Ngai ũrĩa ũmbĩte Yesu. Ũkoraga mũndũ akiuga, Yesu nĩ mwathani, mwathani wao. Jesu we mwenyewe oyaga, yani oyaga orders kuma kũrĩ Ngai, to we ndarĩ Ngai. Kũrĩ Jesu na nĩ kũrĩ Ngai. No nĩwona rĩu andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ aingĩ nĩ morire ũmũthĩ ũyũ ũrakora na andũ matiririkanaga Ngai. Nginya mũndũ agĩtinangia nyeni angĩtema hanini ũiguaga auga oh Jesus, andũ auge Ngai. No nĩmariganĩirwo nĩ Ngai magĩtua Jesu nĩwe Ngai. Na maandĩko nĩ mararega Jesu ti Ngai na ti mwana wa Ngai. Tunazidi kuangalia katika Qur'ani, je, naye huyu Muhammadi yeye ni nani? Muhammadi ni nani? 18:110.
8:110 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
18:110 kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Waambie, bila shaka mimi Yesu, bila shaka mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama nyinyi,
isipokuwa nimeletewa wahi tu,
isipokuwa mimi nimeletewa wahi ama nimeletewa ufunuo.
ndiyo tofauti yangu.
Ndiyo tofauti yangu,
Nimeletewa wahi ya Kwamba Mungu wenu
Ninaletea ufunuo ya kwamba Mungu wenu
ni Mungu mmoja tu.
ni Mungu mmoja tu. Kwa hivyo Muhammad analetea ufunuo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, lakini yeye alikuwa ni binadamu kama Yesu, kama alivyokuwa Yesu binadamu, hivyo Muhammad alikuwa binadamu, isipokuwa tofauti Muhammad kapewa utume na Yesu kapewa utume, na utume waliopewa ni kwamba Mungu ni Mungu mmoja tu, na ndio huyo huyo Mungu ambaye alihubiriwa na Musa. Musa na yeye anasema nini katika Kumbukumbu la Torati 5:6
Kumbukumbu la Taurati 5 mstari wake wa 6.
5:6. Unaitwa Uislamu. Unapoingia mahala inakuwa ni taharuki, inakuwa kila njia zote zitatafutwa kujaribu kuzima, lakini Allah anasema liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha. Kuna mushrikun na ingine inasema kafirun, hata watake teremka chini.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mungu anasema katika Biblia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Maana siku hizi wanachoka sanamu, sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu, makosa. Kuna maana niliona pameandikwa Mary Mother of God hapa Junction, hapa niliona Junction, sijui inaonyeshea mahala inaelekea hivi ati Mary Mother of God. Sasa kweli sisi tumefika hapo, alafu ukiulizwa mambo ya Baniani unasema Wahindi hawajui Mungu, wanaomba ng'ombe. Sasa kuna tofauti gani ya yule ambaye anaomba ng'ombe na yule ambaye anasema Mungu ana mama? Kuna tofauti gani? Mama ya Mungu naye atakuwa nani? Ikiwa Mariamu ni mama ya Mungu, ikiwa Mariamu ni mama ya Mungu, Mungu na Mariamu nani anafaa tii mwingine? Sheria ya Mungu inasema teaga muona anyokwa. Haya, nyina Jesu ni Mariamu na Jesu murauga ni Ngai. To Mariamu nĩ nyina wa Ngai. Rĩu harĩ Jesu na Mariamu no wagĩrĩire gũtĩo ũngĩ. Na thĩinĩ wa Ngai ũyũ Jesu rĩ na Mariamu rĩ no okire mbere thĩ. Nani alizaliwa mwanzo? Watu wanafuata vitu ambavyo hawaelewi, na sisi tutawaambia ukweli. Sasa ikiwa yeye ni mama ya Mungu, kati ya Mungu na mama, nani ametangulia?
Ina maana mama
Ina maana mama alikuweko kabla Mungu afanye nini?
awepo.
Hauoni hatari? Alafu wewe unasema baniani wamepotea wanaabudu ng'ombe, wewe unaabudu nini? Hatari sana. Hauwezi kufa. Mungu hana sifa ya kuzaa wala kuzaliwa. Hizo sio sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hazai wala hazaliwi na wala hana mfano. Sio mnatuambia Mungu ana mtoto. Hizo sifa ama Mungu amezaliwa na mama. Kitabu cha Ayubu kinasema hakuna aliye tohara ama hakuna aliye safi aliyezaliwa na mwanamke. Sasa Mungu azaliwe na mwanamke, huo ni hatari? 1:18 Mathayo.
1:18 Mathayo Mtakatifu inasema hivi:
Unajua wengine ukifanya hawataki kusikia, lakini wanasikia hivyo hivyo. Inabidi wasikie kwa sababu ni ukweli. Ukweli lazima usemwe hata kama unaumiza. Teremka chini.
kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Inasema Mariamu mama yake
Mariamu mama yake
alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndiyo alionekana. Kumbe huyu Yesu kuna wakati alikuwa mimi,
Alikuwa mimba, alikuwa ni mimba.
alikuwa mimba. Sasa Mungu atakuwa mimba, na akiwa mimba huoni hatari? Ati Mariamu akuĩte Ngai akaiganĩra nda ya Mariamu. Ngai aiganĩire nda ya Mariamu. Mweri wa kenda Ngai agĩciarwo. Ĩ kaĩ twathomire kĩrĩra kĩrĩkũ? Ĩ kaĩ tuoririe atĩa? Kwanza ĩno nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi.
Tuorire biũ twateithio nĩ athũngũ moka matwenjera ithima gũkũ na magĩtwakĩra cukuru rĩ, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wa ma. Atĩ ũmũthĩ ũyũ Mũgĩkũyũ arahoya Ngai ũrĩ na nyina. Maria mũtheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ ehia. We ndĩrona ũrĩa ũrĩte ona ũtakwĩrwo. Ũcio tiwe Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ Ngai ũtaciara no ũtaciarwo. Ngai mũmbi igũrũ na thĩ. Nĩ twatigire Ngai ũrĩa wa ma. Nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ tũrarĩra mathĩna, mĩrimũ ĩingĩhĩte, ũkiuma ũyũ ũgoka ũyũ, ũkiuma mũrimũ ũyũ ũngĩ ũgoka ũyũ ũngĩ, nĩ gũkorwo tũtiũĩ Ngai ũrĩa wa ma, tũtirenda kũmenya. Mũthũngũ okire tũkiuga nĩ twahonoka, gũtirĩ nginya gũthĩnjĩra Ngai rĩngĩ. Tugaga "Ah, gathenge nĩ gathĩnjirwo." Rĩu to gathenge nĩ gathĩnjirwo, gũtirĩ gũthĩnja rĩngĩ. Na ũmũthĩ ũyũ ũngĩkora andũ marathĩnja mũndũ ũkuga "Ah, acio nĩ akwa ngoma." Gũtirĩ mũndũ ũngĩ sacrifice mũndũ. Angĩkorwo Ngai nĩ aregire Ibrahimu asacrifice mwana wake, angĩtĩkĩra atĩa we arehe Jesu amũ sacrifice? Ici nĩ ciũria mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩyũria. Tũtigabuate maũndũ tũtarĩ na gĩthomo, tũtigabuate maũndũ tũtakũmenya nĩ maũndũ marĩkũ tũrabuata. Tũkĩanjia gũthiĩ tũnitha, kanitha ka mbere rĩ karĩ karĩkũ? Okorwo ti ka Mũroma, karĩ Vatikani, na ndirauga Vatikani ya Ol-Kalou, Vatikani ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Rome nĩko ka mbere ga Gathoreki. Mũkĩhũrana na rĩu mwahingũrire tũingĩ, gakĩanjia Deliverance, PCA, KAG, CPK, CCM. Rĩu Jesu agĩũka akĩingĩra karĩkũ? Jesu ũmũthĩ oke auge "Ah, nĩ ndaingĩra Ol-Kalou," angĩthiĩ kanitha karĩkũ? Na andũ mangĩrambire makĩingĩra nginya kwa reri, makĩiga tũkanitha kũu reri-inĩ, angĩthiĩ karĩkũ? Eh? Ũmenye nĩ kũra andũ morire biũ. Maandĩko maratwĩra andũ morĩte nĩ kwaga ũmenyo. Jesu arĩ gũkũ thĩ gũtiarĩ na kanitha ona kamwe. Angĩkorwo nĩ ũthomete history na ũgathoma mabuku, Jesu arĩ gũkũ thĩ gũtiarĩ ona kanitha ona kamwe. Kanitha ka mbere ithuĩ tũtiramenya nĩ ka Mũroma, getagwo St Peter Square, karĩ kũrĩa Vatican.
Pale juu wale wote wanauza mikwege.
Kuma hau ũgĩũka gũkĩanjia Orthodox, ndiũĩ ndũ. Kenya kwanza nĩyo ĩtongoretie na makanitha. Gũkũ andũ makomaga magĩũkĩra makahingũra kerũ. Gũkũ gũkoragwo nginya kanitha tũnitha twa mũthuri na mũtumia. Pasta mũnene nĩ mũthuri, pasta mũnini nĩ mũtumia wake.
Ambao wanauza bidhaa pale,
Ũguo nĩguo kũrĩ, no nginya andũ merwo ma.
hizo bidhaa zote
No ũkoraga mũndũ ona mũithĩramu akauga "Ah, aya andũ nĩmetigĩrĩte,
unanunua kisha
aya andũ nĩ oru mũno." No gũtirĩ mũndũ mwega ta mũithĩramu.
upande wa juu,
Kĩrĩa gĩkĩte arĩa mwĩtigagĩra nĩ anini arĩa mathũkagia ndini. Na kawaida waru cirĩ ngũnia ĩmwe no nginya hatingĩaga ithatũ inya mbuthu.
pale juu tuko na cashiers ambao wanakutoka
Koguo ndũkoe ũndũ wa mũndũ binafsi ka gĩkundi fulani ũgakĩhusisha na ũithĩramu. Acio marĩ maũndũ-inĩ mao. No ndini ĩrĩa yarĩ kuo, Mũroma agĩaka kanitha ita rĩrĩ, mĩthigiti nĩ yakĩtwo. Mũthigiti wa mbere thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo Al-Kaaba. Al-Kaaba nĩ mũthigiti wakirwo nĩ Ibrahimu. Nĩ Ibrahimu? Andũ aingĩ maugaga Ibrahimu niwe ndiye baba wa imani, wanasema Ibrahimu ndiye alijenga msikiti wa kwanza duniani unaitwa Al-Kaaba. Miaka mingi hata kujulikani kama kutakuwa na Ukristo ama nini. Alafu nasikia mtu anasema oh, turamenya Ithĩramu rĩrĩ Ndiumanĩte na Isaka,
Irio cia mwarimũ wa irio
na ithuĩ tumanĩte na Ishimaeli.
Gĩkĩ twakikia tu o mĩeri 2
Koguo twaumanirie ũguo, Ithĩramu rĩaumire kũrĩ Isaka, kũrĩ Ishimaeli, na ithuĩ tũkiuma kũrĩ Isaka. Nĩ wakwĩra ũguo Isaka nĩ wakwĩra arĩ Mũkristo. Hingo ya Isaka nĩ kwarĩ nginya kĩndũ gĩtagwo Ũkristo.
Na ithuĩ
Isaka na Ishimaeli othe marĩ Arabu, maciarĩirwo Mesopotamia,
cukari, maguta, ũkagũra kamũtu koguo ũgacera
maragia Kĩarabu, kaũratwo maragia kĩruga kĩrĩkũ?
Ndagũcokeria ngatho
Na ithe wao Ibrahimu.
na namba 1
Ibrahimu agĩaka mũthigiti wa Maka agĩteithania na Ishimaeli, magĩcoka magĩkĩra alama mũthigiti wa Jerusalem ũrĩa wĩtagwo Baitul Muqaddas, harĩa aikaraga mũreki wa Ngai Zakaria, na harĩa aciarĩirwo Mariam
no korwo electronics, no korwo kanywaji
nyina wa Jesu, na mũthigiti ũrĩa Jesu aingĩraga thĩinĩ wa Jerusalem nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthigiti harĩa Jesu aingĩraga nginya history ndĩrakũhe story nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Jerusalem mũthigiti ũrĩa Jesu aingĩraga no mũthigiti nginya ũmũthĩ ũyũ.
Thengiũ mũno, thengiũ mũno
Alafu Ayahudi ti Akristo.
na njema
Ayahudi arĩa matarĩ Aithĩramu mabuataga kĩndũ gĩtagwo Orthodox. Gũtirĩ Ayahudi Akristo tena matitambũrĩte Ũkristo handũ,
gweterera kanya kau gũgũtambũra we ta shujaa gũtwerera wiki itũ ya
na ũcio nĩ ũndũ ũrĩ wazi.
witũ
Jesu mwenyewe akĩhunjia na ndakinyire Roma, no gakanitha ka mbere karanjia Roma, athiaga mũthigiti na anabii othe a Ngai gũtirĩ mũnabii ũtarĩ mũithĩramu, othe marĩ aithĩramu.
ũrathimaga ũkagũra gatagatĩ ndũkananĩrĩre tũtongoretie mũrĩ
Na angĩkorwo rĩngĩ no ũigue uge ũcio mũithĩramu nĩ arahenania, ũka na Bibilia yaku ndagũkuonia anabii acio nginya Jesu arĩ mũithĩramu. Niĩ ũmũthĩ ũyũ ndigĩthiĩ mũthigiti rĩngĩ. Jesu kwanza nĩ mũithĩramu wa juzi mũno, akĩrĩ we wokire nĩguo Muhammad agĩũka. Jesu nĩwe wokire gũtwĩra nĩ kũroka mũrekio wa Ngai ũngĩ wĩtagwo Muhammad. Kandĩra waigua hau we nĩ andũ mahĩtia mao matithomaga, no Jesu nĩwe wokire gũtwĩra nĩ kũroka mũrekio wa Ngai ũrĩa wĩtagwo Muhammad. To Jesu na Muhammad matiarĩ na haro, na gũtirĩ mũrekio wa Ngai tigagia othe mokire na njĩra ĩmwe, na nĩyo njĩra ya Ũithĩramu. 42:13 Qur'ani 42:13.
42:13 Qur'anul Karim inasema bismillahir rahmanir rahim.
Hapa siku ya soko wanasikilizia huko sokoni tu, wanasikia ujumbe, mwingine anasikia anasema Yesu, mwingine anachomeka. Maana kila mmoja watu hawafanani, kila mmoja kuna vile anachukua ujumbe.
Mungu ambaye yuko
Kila mmoja anachukua sehemu yake. Kuna yule anasema hapo ni kweli, kuna mwingine anasema ni uongo, kuna mwingine anaumia. Lakini tufanyeje? Na lazima tukuambie. Teremka chini.
Na kukosi hivyo inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Ndio Mwenyezi Mungu ametupatia sheria ya dini ile ile ambayo kausiwa Nuhu na ndio kafunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu
na ndio dini aliyohusiwa Ibrahimu na Musa na Isa, yani Bwana Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Wakaambiwa wasimamishe dini wala wasifarikiane, wasiwe na tofauti katika dini. So manabii wote wa Mwenyezi Mungu walitumwa na dini moja ambayo ni dini ya Uislamu, na wakaambiwa wasimamishe dini wala wasifarikiane kwayo kwa ajili ya dini. Kwa hivyo kuja kwa Musa, Ibrahimu, Nuhu, Yesu, Muhammadi, wote walikuwa Waislamu. Ndio nakuta hakuna nabii aliweka kwaya.
Ĩno
Sasa ingekuwa wahubiri wa Kikristo hapa, zile nyimbo zingeimbwa hapa sio mchezo, na vinanda
ndani ya Ibra
akisema atakubariki, yote sauti ya shetani. Nyimbo ni sauti ya shetani.
design
Mungu asifiwi kwa nyimbo, hauwezi katikia Mungu bana.
Designs tuko na mwenzetu hapa
Mwenye kuchezewa ngoma ni mwanadamu.
niwe
Wafalme ndio wanachezewa ngoma, kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anachezewa ngoma anasikia raha,
Pale kwenye watu wamechapa keyboard pale,
lakini sio Mungu. Mungu anataka kuabudiwa.
tuko kinapita
Leo angekuwa hapa ungeshangaa nyimbo kuruka, wanarukaruka vumbi na jaa, na hakuna mahala Yesu aliweka kwaya kakore karwimbo Yesu ainite twanjie kuina na ithuĩ mũthigiti.
pia tuko ya ama unaponunua
Tũngĩigua rwĩmbo Yesu ainĩte ona ithuĩ no tũine katiguo Saidi.
Yenu.
Sasa mzee na ndevu zetu hivi tuanze kurukaruka tukicheza ngoma pale msikitini, itakuwa mtihani zaidi na hii midevu yake ya chuma.
Mtihani. Mimi afadhali.
Aanze chezea bwana, chezea, hatari
Ustadhi na hizo sema zake ingekuwa vipi?
na hatari. Ustadi naye anatisha bana, akianza kurukaruka kurukia Bwana. Yaani Uislamu ni neema. Ukiwa Muislamu shukuru Mungu kwa sababu umejua kweli na kweli imekuweka huru. Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, kweli neno lako ndilo kweli. Muislamu ameshika neno la Mungu na neno la Mungu limemwacha huru. Muislamu hawezi kuta wanaenda ati wakiimba ngoma ati wanamchezea Bwana, hiyo hakuna, kwa sababu wanafuata manabii na manabii wote walikuwa Waislamu. Ama ushawaisikia wimbo wa Musa?
Sijawahi sikia.
Pengine huyu Musa aliimba wimbo.
Ai, sijasikia.
Yule nilisikia aliimba wimbo ni Suleimani, na Suleimani wimbo alioimba ni wa kusifu mke wake, sio wimbo wa kusifu Bwana.
Aya.
Unaona, ukienda kama 7:1 Mithali, wimbo ambao aliimba Suleimani ni nyimbo za nini?
Kabisa.
Hata ukienda wimbo ama wimbo ulio bora, unakuta alikuwa na sifu mwanamke, sio kwamba alikuwa na sifu Bwana.
Kumsifu mke wake.
Ehe,
Umesema Mithali 7:1.
ndio.
Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Ehe, ndio. 5:1,
5:1.
ndio.
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako.
Aha. Wimbo ulio bora.
Haya, wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora 5:1. Akiimba Suleimani alikuwa anaimba za kusifu wake zake. Unajua mke unaweza kuimbia kawimbo anasikia raha moyoni. Lakini sio Mungu. Mungu hataki nyimbo, amepiga marufuku kabisa, na waimbaji wote motoni. Iwe anaimba nyimbo gani? Hapo ninaposema hivyo, sio ati pengine utasema oh, kuna za Kigosho na zote, kwanza za kina Meja zote, sijui Bob Marley na Kitupe zote motoni, kina waya Kigosho zote motoni. Mungu hajasema ibiwe hivyo, amekataa Mungu. Tena Mungu anaziharamisha vibaya na anasema vibaya. Hebu wa kwanza tusikie Mungu anasema nini kuzihusu. Tuende katika 5:23 kitabu cha Ayubu, Yoeli.
Ayubu, Yoeli,
Na kama uko na swali unakaribishwa. Ukiwa na swali usije pengine ukasema oh, huyo Muislamu anadanganya. Kuja tukupe maiki uoneshe uongo ama uthibitishe uongo wa Muislamu.
Yoeli,
Yoeli 5:23. Amosi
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 5:23.
5:23.
Ndio.
Inasema hivi 5:23 Amosi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Aha. Ndio. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda zenu.
kwa maana sitaki kuisikia sauti za vinanda vyenu. Mungu hataki kusikia, kwa sababu nyimbo zenu Mungu anasema ni nyinyi. 6:23 Amosi.
6:23 Amosi.
Ndio.
6:23.
Amosi.
Amosi 6:23.
Ndio.
Bado.
Amosi.
Yoeli ama Amosi?
Amosi 6:23.
6:23.
Aha.
Aya. Inasema haijafika 23 mwalimu wangu.
Aha.
Amosi haijafika 23.
Wewe hajafika Amosi.
5:23.
5:23.
Aha, kuna 5:23, 6:5.
6:5.
Aha.
Inasema ninyi mnaimba nyimbo za upuzi,
Aha.
Mungu anasema nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
na kujifanyishia sauti ya vinanda vingi kama vile Daudi. Kwa hivyo Mungu anasema nyimbo kwake ni upuzi, hataki. Ikiwa Mungu hataki nyimbo, anataka nini? 51:56 Qur'ani.
51.
Kama wewe ni muimbaji, kama utaacha usubiri siku ya Kiyama utachomwa motoni. Ati ni msanii anasema ati anafunuliwa na Mungu. Mungu akufunulia wimbo uimbe mwathani makogo kogo wale magoro weke, na hiyo ni Mungu na kuwaumba ni ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeumbwa kwa sababu ya ibada, sio kwa sababu ya kuchezea Mungu. Mungu hataki kuchezewa. Hata wewe saa hii kidogo nenda usimame mbele ya baba yako, waze chezea baba, chezea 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 chezea, na hiyo midevu yako uone vile baba yako atakutimua. Au kuna tena niyo ni mwaha wewe wagire wako ruta. Sasa huyo ni babako, Mungu ndiye utaanza kuchezea hapo. Nakaribishwa.
Ni mchezo.
Hatusemi kuokoka, kwa sababu katika Uislamu tunasema ufanye ibada ili uje uokoke siku ya Kiyama. Kuokoka sio saa hii, kuokoka ni siku ya mwisho. Ili umeokoka saa hii. Katika hii dunia hakuna mtu ameokoka. Tusemeni ukweli. Utasemaje umeokoka na hii dunia vile imejaa maasi? Kuokoka ni siku ya Kiyama ama siku ya mwisho. Mungu akisema usiende motoni upate uzima wa milele, hapo utakuwa umeokoka. Lakini saa hii kutuambia umeokoka na uko hii dunia ya madhambi, basi utakuwa kidogo hatujakuelewa. Hadi ni Qur'ani
Qur'ani 2:21.
ndio.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu
na wale wa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo kwanza tufanye ibada ili tutaokoka. Kumbe na ibada tunafanya mpaka tuingie wapi?
Tuingie makaburini,
Baada ya kufa ndio Mungu atafanya nini?
atatuokoa.
Ukisikia wewe ni jahanamu unaenda uzima wa milele, hapo utakuwa umeokoka. Lakini katika hii dunia hauwezi sema umeokoka, isipokuwa kuna wengine wanakuambia, wanakuangalilia kitabu cha mbinguni, kuleta 1000 tutakuangalilia katika kitabu cha mbinguni. Watu wanasoma register ya Mungu. Yaani mtu anakuambia wewe umesamehewa dhambi yako. Mtu mwanadamu atakusameheaje dhambi? Mwanadamu ataonaje register ya Mungu ati nasema kama wewe ni wa peponi ama ni wa motoni? Hiyo haitembei hivyo. Kuna mwenye swali kabla hatujafunga mkutano? Ukiwa na swali unakaribishwa. Tutana leo mucemanio. Ilikuwa mkutano wa lisali moja tu, tunatia watu matumbo joto tu. Leo ndio tunamaliza katika maeneo haya ama sehemu hizi za huku Ol-Kalou, tuweze kwenda mpaka mji wa Nakuru. Nakuru tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa huko na Eldoret. Kama hakuna swali, nadhani ujumbe umetosha huo.
Kabisa Ustadh Yusuf.
Ujumbe umefika na umefikia wengi. Hizi spika zinatembea mpaka ng'ambo kule, so ujumbe umefika. Kile sasa tumeachia Rajabu kazi hapa na ustadhi kwanza kuulizwa wale wako wapi, wale wako wapi. Sasa sisi tushamaliza, tushafikisha. Tumekuwa hapa kwa siku mbili na tunaelekea Nakuru kama tulivyosema, na kwenda katika miji nyingine kama Eldoret mpaka sehemu za Western kule kufikisha ujumbe kule. Mkutano inakuwa kubwa kubwa, ukiweka hivi mapasta wanakuja, maswali yatakuwa mingi. Unaweza kutufuatilia pia katika mtandao Wa Yusuf DA-WAA Kenya. Ukiandika Yusuf DA-WAA Kenya katika YouTube utaweza kutupata na utaona mikutano mingi ambayo tumefanya katika jamhuri yetu ya hapa Kenya. Zingine tumefanya ndani ya university, zingine tumefanya katika viwanja vikubwa, zingine ni mijadala mikubwa mikubwa. Utaweza kutupata katika channel ya Yusuf DA-WAA Kenya. Kwa hayo machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.